Kwanza imenipa heshima the first. Shona licha ya heshima, lakini katika ngumi pia yani kujipatia kipato, kwa sababu kuna vitu ambavyo navimiliki na nimevipata kwa kutumia ngumi. Aliyakuwa sidhani ati kama bila kipaji changu hiki ningefikia hiyo sehemu. Umeona, ukizingatia kama nilivyokuambia singine tumeishia form 2. Ushaona bwana, vitu vingi mpaka singia kwa elimu yangu hii nakaa hapa mwenye elimu yake kaa kwa ndege nyuma, afu mimi kipaji changu nimewekwa mbele kabisa pale ambako siti maalum na Kiingereza sijui. Nikifika migration pale bwana yeye anaongea Kiingereza napata tabu, lakini mwisho wa siku mpaka nafika kule, kwa sababu nikipeleka kule mimi sio kwenda kuongea, kwenda kupigana. Lakini elimu pia ina umuhimu wake. Hapo ndo tunaweza kusema umuhimu wa elimu. Kwa hiyo ndio maana sasa hivi nahitaji angalau ningie darasani nianze kupiga ngeli kidogo. Yes, no, no. Yeah, yeah. Ushaona bwana eh? Kwa hiyo bwana, kwa hiyo ndio hivyo. Saa nyingine bwana tujasoma. Tumesoma lakini mwisho wa siku tukiingia darasani tunakaa tunafikiria. Mwalimu yuko mbele pale anaangalia mimi kabisa hili linaingilia huku linatokea huku. Ushaona bwana, lakini kwenye ngumi Mungu akanijalia ndio kipaji. Kwa hiyo kama vipaji hivi vinatoa mabondia kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, basi serikali iwaangalie vijana wote Tanzania, watembelee majimu viongozi wetu, waangalie, wawasimamie. Basi mimi na imani nchi itatangazika vyema sana kama vipaji hivi vitaundwa vizuri. Lakini wengine wanakata tamaa kwa sababu kama sisi tupotokea sisi anajua ni Mwenyezi Mungu. Mpaka sasa hivi tunasema tunaenda Dar es Salaam kibosi, tunarudi kibosi. Mungu amejalia, lakini tupotokea ni noma. Ushaona bwana, yani tutokea ni hatari. Lakini yote kocha wangu akaniambia bwana, mchumia juani ulia kimvulini. Naambia mwalimu poa, shosho, sisi tunakomaa. Na kweli Mwenyezi Mungu ametushika mkono, ametunyanyua, na ndio maana mpaka sasa hivi mnatuona hapa. Kwa hiyo na viongozi wengi wamejitokeza kutoa support, lakini mimi pia nawaomba kabisa waangalie pia na chini, kwa sababu chini ndio pagumu sana. Wengi wao wanaona, wengi wakishafika juu ndio wanawaona, lakini naomba pia viongozi waangalie, watembelee majimu, waangalie mabondia ambao walikuwa bado kabisa kwa underground. Umeona kuna vipaji vingi vipo, lakini havijapata tu mwongozo au kuonekana. Kuwashukuru viongozi wote ambao wamenisupport katika serikali na nje ya serikali. Mungu awabariki sana, na pia napenda kuwashukuru wana Morogoro na Tanzania kwa ujumla, ikiwemo Dar es Salaam. Dar es Salaam nilienda lakini ni mgeni kule, lakini nilionekana kama mimi ndo naishi kule kwa sababu walinipokea vizuri sana na mpaka naondoka waliniaga vizuri, na mimi pia nashukuru nilivyoingia Morogoro nimepokelewa kabisa nyumbani vizuri. Wenyewe wanasema nabii akubariki kwao, lakini kwangu mimi namshukuru Allah ilikuwa ni tofauti. Wana Morogoro walinipokea wakafurahia vizuri, na hatimaye sasa hivi nipo katika mapumziko kidogo, na kama alivyoongea meneja wangu hapa Ibrahim Nyange, kwa mipango miji bado iko mingi sana kuhusiana kama alivyouliza swali letu bwana kaka hapo kuhusiana mabondia wa nje. Umeona bwana, kwa ni hivyo, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, na pia napenda kumshukuru bwana coordinator pamoja na mwalimu wangu Paul Ilanda Jela Tanzania pamoja na Simon Ponela, kwa sababu mechi ilikuwa ni ngumu sana na maandalizi yalikuwa ni magumu sana. Kwa hiyo wote tulikaa kwa pamoja tukaungana na letu likawa moja, hatimaye ushindi umerudi Morogoro na gari sasa hivi ipo Morogoro.